Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama kawaida unavyofahamu kwamba sisi tunazungumza sana mambo yanayohusu jamii, lakini hasa katika soka. Na ukisema soka Tanzania tunazungumza hasa vilabu viwili, yani wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans. Wengine wanafuata. Utanishangaa kusema hivyo kwa sababu labda utakuwa na kitu chako mwenyewe, lakini najua hata kama wewe ni majimaji hapo ulipo unatazama, kama wewe ni nani, utakuwa Simba au Yanga. Na viongozi wote unaofahamu hapa nchini atakuwa Simba au Yanga. Atajichetua tu kidogo kutoka kwenye mstari, lakini ukimfuatilia sana atakuwa mnyama au mwananchi, au sio bana? E bana, niko sehemu fulani hivi maeneo amazing, ambapo kwa kusudio lile lile tumeamua kumtembelea, kumtafuta shabiki wa Yanga kindakindaki ambaye wenye rubaa za michezo ametikisa sana kwenye matukio mbalimbali kwenye uga wa michezo. Umekuwa unamuona sana, anaitwa jamaa mmoja anaitwa Daudi Yanga, napenda kumtambulisha hivyo. Sasa tutazungumza mambo kadha wa kadha, kikubwa sana dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, na mengine tutadokoa hapa na pale. Na mshikaji anaitwa Daudi Yanga, nafikiri unamfahamu. Daudi, mambo vipi kaka?
Mambo salama kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Na kuona Dar es Salaam timu leo inakipiga pale Mbeya. What's wrong? Yani tatizo nini mzee?
Unajua kwanza tunajiandaa katika mechi ya watani inaitwa Kariakoo Derby tarehe 4, hiyo ni mechi ya Simba na Yanga. Kwa sababu sasa kutokana na hiyo ukubwa hiyo mechi, kwa sababu hiyo mechi ni kubwa, inatikisa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo katika mechi kuna mambo mengi ambayo yanafanyika ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja. Kwa hiyo kama unavyoona leo mimi niko hapa na pacha wangu Frank Yanga, naye yupo, kuna sehemu yupo anafanya, kuna mikakati ambayo tunaifanya. Mimi ndo nimeingia leo kutoka katika harakati za kutafuta maisha, kwa sababu mimi ni dereva mabasi, naendesha kampuni ya JM kama unavyoona, lakini leo nimeweza kuingia asubuhi hii na nimeingia leo kwa sababu kuna mikakati maalum ambayo tunaiandaa jinsi ya kumuua mnyama. Hao wenzetu wanajiita Bunju Complex, lakini sisi tunaweza tukawaita Kishingo FC. Kwa hiyo tunasema tu tunajiandaa kwa ajili ya kuwachinja hawa Kishingo FC.
Mhoti hapo kwenye kishingo, tutakuja baadaye.
Ndio.
Unasema hujaenda Mbeya ambapo timu inacheza leo na Mbeya City.
Ndio.
Yanga inacheza na Mbeya City. Umesema unashughulikia mambo mengine. Ina maana kwa nini mpira wa Tanzania, yani kwa maana ya Simba na Yanga, una relay sana kwenye mambo ya nje ya uwanja?
Nje ya uwanja hata Ulaya ipo. Kila nchi kwanza na falsafa zake. Falsafa ya Tanzania, mpira kwanza unaanza kuchezwa nje ya uwanja, baada ya hapo ndio unaenda kucheza ndani ya uwanja. Tumetesti mtambo juzi tukashusha nyuki tu pale, nadhani watu shughuli yake waliiona. Na hii tunasema tunawaambia watani zetu mashabiki wa Simba Sports Club, hiyo ni tela. Mkanda unakuja. Tumetesti juzi kushusha nyuki, kesho kutwa hapo mtaona shughuli itakayoshuka pale, tunashushia inzi.
Lakini Mboto alisikika anasema kwamba wale nyuki walikuwa ni Simba waliwashusha. Wewe unatuambia hapa kwamba nyuki mmeshusha nyie Yanga. Kipi ni kipi?
Unajua mimi nakuambia kitu ambacho nakifahamu.
Umeshusha nyuki?
Juzi tulitest mtambo, tukaona mtambo ushaanza kuitika na tunaona mambo yameshaanza kukaa vizuri, na kutokana na kikosi tulichokupo nacho sisi kama Yanga, kwanza tukianza kwanza na furaha kubwa sana safari hii, kuna mchezaji ambaye ni mngoni mwenzangu anaitwa Ditra Mchimbi, kijana kutoka wilaya ya Mbinga kule. Mimi naamini huyu atakuwa nyota wa mchezo na ndiye mtu pekee ambaye atakayewaangamiza hawa watani zetu hawa Kishingo FC.
Ina maana unataka kusema kwamba mlishusha nyuki. Tunarudi kwenye nyuki pale.
Nyuki.
Nyuki kama nyuki, kuna mwaka Yanga mliwahi kucheza Morogoro, nyuki wakashuka tena, lakini ile mechi mlipoteza. Mgosi alifunga goli akiwa Mtibwa akawafunga Yanga. Nyuki na tafsiri yenu juzi mmeshinda, nyuki wameshuka. Nini shida?
Unajua kipindi kile ulikuwa utawala mwingine na huu ni utawala mwingine. Kwanza kumbuka utawala huu unatawaliwa na GSM ambaye ndo mdhamini ambaye sasa hivi nadhani wengi wanajua, na muda wote anaweza kumsajili hata yule ndugu yetu wa upande wa pili kule.
Nani tuambie.
Yule mlopokaji yule anaweza kaja naye upande wa pili huku.
Nani unamaanisha Haji Manara?
Na maanisha Mo Dewji. Tunaweza tukamsajili hata Mo Dewji akaja pale Yanga pale akasaidia saidia hata kazi ya kusimamia hata timu ya wasichana ile au timu ya vijana. Kwa hiyo kwa sababu GSM kaamua kwanza katoa jezi yenye quality mkubwa. Ndio maana wana Yanga sasa tumeamua kusupport bidhaa zake kwa nguvu zote kabisa.
Sasa Daudi, tunaposema Yanga ni klabu ya mpira.
Ndio. Ndio.
Yanga sio SACCOS, Yanga sio kikundi cha kukopa na kukopeshana. Sawa.
Ndio.
Unaposema mpira maana yake matokeo yapo uwanjani. Nyie mna relay kwenye chapa GSM. Chapa okay, brand iko pale.
Ndio.
Matokeo uwanjani vipi shehe?
Matokeo nadhani mnayaona.
Katika kipindi hiki chote ambacho baada ya kuingia GSM, kuingia miguu yote miwili ndani ya timu kusapoti, na sisi mashabiki walio wengi wamekuja kufunguka kutusapoti, na mimi kama Daudi Yanga kupitia kundi letu la wakali wa VIPB tumezidi kupata mafansi wengi zaidi kwenye kusapoti timu yetu. Ukija kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, hata mechi ya juzi imejionyesha wazi kabisa mashabiki sasa hivi wameshaanza kujitokeza, na nyinyi kama BMTV Tanzania, na napenda kuwajulisha tu watazamaji wote wa BMTV Tanzania kwamba wajitokeze hiyo tarehe 4 waangalie matokeo ya Yanga ya ndani ya uwanja. Mimi naamini hiyo mechi tunashinda, tunamfunga Simba.
Unafikiri mtashinda goli ngapi? Sawa, umesema Nchimbi ndo atafunga. Unafikiri goli ngapi mnawafunga Simba? Simba wamempiga mtu 6, alafu nyie mmeshinda 4. Aggregate mngekuwa ni nyie na nyie. Yaani hivyo, yani games zingeenda hivyo. Unafikiri nani angeweza kuchukua pale?
Kwanza tambua kitu kimoja, Arusha hakuna fani ya mpira. Arusha ile timu imetokea Arusha na Arusha fani yao ni kuhesabu hela.
Ahoti hapo kwanza. Timu mliocheza nayo nyie sawa, Daudi tuende taratibu, mtazamaji anatutazama. Timu mliocheza nayo nyie, yani hiyo nini Iringa United.
Iringa United.
Kwenye msimamo wa ligi daraja la kwanza ilikuwa ya mwisho walochaguliwa kuja kucheza pale.
Ndio.
Lakini Simba ile timu kidogo iko juu. Umeelewa? Na ndicho Simba wanachowaponda kwamba nyie mmecheza na mchekea.
Katika msimamo wa ligi huwa kwanza inabidi uangalie ligi hadi kuisha, lakini ikiwa ligi ipo katikati nategemea huyu kacheza michezo mingapi na huyu michezo mingapi. Kwa hiyo nimesemea kwamba Simba kacheza na Wachaga, kwanza kumbuka wale mpira wajui, wale fani yao ni kuhesabu hela. Sisi tumecheza na timu ya kutoka Iringa, ili Iringa United. Iringa kuna timu za mpira, na hata ukiangalia kwenye historia ya mpira sasa hivi mchezaji pekee mwenye elimu kubwa Tanzania nzima ni Balama Mapinduzi, huyu kijana katoka Iringa. Kwa hiyo moja kwa moja inajionyesha moja kwa moja kwamba Iringa kuna vipaji vya mpira tofauti na Arusha. Arusha fani yao ni kuhesabu hela tu, sio fani yao mpira. Kwa hiyo Simba kuwafunga wale Wachaga goli 6, mimi nachukulia kama vile amecheza na watoto ambao sio level yao.
Okay, unafikiria sasa wewe, twende pale pale, goli ngapi mnyama atakufa pale? Kwa ukweli tuache ushabiki.
Mnyama mimi kwa ukweli kabisa mimi mpaka sasa hivi naliona goli moja tu, sijaona goli lingine.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, jamaa anaitwa Daudi Yanga, anaongea fact muda mwingine porojo zinakuwepo kwa mashabiki kama kawaida, ila tuna relay kwenye ukweli. Jamaa anasema mnyama anakufa goli moja. Mfungaji unafikiri nani atafunga?
Mfungaji mngoni kutoka Mbinga hapo anaitwa Ditram Nchimbi, pasi kutoka kwa Haruna Hakizimana Niyonzima. Wakati huo kocha pale amekaa mwenyewe, mnamjua Uchebe.
Kwa Uchebe mnamchukuaje?
Aza hii umesema wewe yani. Hii umesema wewe. Mimi sijasema kama tunamchukua.
Aise.
Mimi nimesema pasi inatoka kwa Haruna Hakizimana Niyonzima.
Alafu kocha?
Kocha Uchebe.
Bwana Daudi Yanga anafunguka. Umezungumza wanaofunga kwamba ni Ditram Nchimbi, alafu pasi inatoka kwa Haruna Niyonzima.
Ndio.
Ina maana ninyi kabla ya kuwasajili hao Yanga isingeshinda, si ndio?
Unajua hali yetu ilikuwa mbaya kusema kweli. Kila mtu alikuwa anaona Yanga ilikuwa tushaanza kupoteana. Kwanza tukiangalia tumekuja imevunjwa hadi rekodi, sisi tumekuja kufungwa na Ruvu Shooting, timu ambayo yani haina historia kutufunga sisi.
Wakawapapasa eti.
Wakaja akatupapasa Masau Bwire sasa hivi anatamba tu mitandaoni, anatutambia tu. Nikiangalia kwenye kurasa wangu wa Instagram kule, mara nyingi ananitag sana, anambia mlipapaswa sio hivi na yeye, kwa hiyo huwa anaumia sana.
Amekutagi.
Kwa hiyo mimi nasema tu ile rekodi kwa kweli Zahera katuumiza sana ya kufungwa sisi na Ruvu Shooting.
Kwa rekodi imebaki pale.
Anacheza na Ruvu Shooting kaweka viungo 6 steka mmoja. Ruvu Shooting ya kumwekea viungo 6. Wakati siku zote yule sisi tunajipigia kama mwembe wa uani tu. Unaingia, unaangua na unaingia barazani unakula. Lakini safari tumekuja kupapaswa na Masau Bwire kweli, hiyo imeniuma sana.
Kuna mchezaji ametokea Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Yanga mmemsajili. Una taarifa hiyo au hauna?
Taarifa hiyo ninayo, lakini mechi ya tarehe 4 hatafunga goli hata kama akicheza.
Achezi. Kwa mnamweka reserve.
Mimi nasema goli lipo kwa Ditram Nchimbi. Halipo kwa Tariq Sefu wala halipo kwa Molinga, halipo kwa nani. Goli lipo kwa Ditram Nchimbi.
Akifunga nani huyu Siboma na itakuwaje labda ambaye wewe hujamtaja.
Sibomana unajua kwanza mimi ni rafiki yangu sana. Rafiki yangu mno, ndio maana hata jezi ninayovaa mimi safari navaa jezi namba 11 ambayo Patrick Sibomana.
Kwa hiyo unahama kama upepo yani una.
Sio kuhama, mimi nazungumzia kwenye uhalisia. Yule namsupport kwenye jezi kama yule anavaa jezi namba 11. Patrick Sibomana kwa sababu ni rafiki yangu Mnyarwanda huyu, na Rwanda na sisi ni marafiki. Rais wa Rwanda Mheshimiwa Kagame, rais wa zamani ni Yanga mwenzetu. Kwa hiyo mimi nizungumzie tu kwamba kwenye kuhusiana na mechi ya watani wa jadi ya tarehe 4, mfungaji wa goli mimi naamini ni Ditram Nchimbi, sio Sibomana wala sio David Molinga, sio mwingine yote, anafunga Ditram Nchimbi. Mimi naamini hivyo.
Sawa, Simba sasa nyie mnasajili, Simba hawasajili. Wakisajili muda mwingine mkitaka kwenda kusajili wanatibulia.
Wewe unazungumziaje? Nyewe mmekwenda spidi sana, alafu Simba kama wananyemelea. Wewe unazungumziaje kama shabiki kindakindaki wa Yanga bwana Daudi?
Unajua kusajili inabidi uwe na hela. Simba sasa hivi upepo umeshakata.
Hela wana.
Hela hawana, hela za familia ile Mo hadi ajadiliane na ndugu zake, akae na shangazi yake na dada yake wakae, bwana tunataka tuele, na washamzuia, waambie unapoteza hela. Unaweka hela huku si mambo yanakuwa yanaharibika. Kwa hiyo upepo wale ushakata, si ndo gari limewaka. Ina maana kama gari kama breki za Fiat yani. Zikishaachia hizo hazisimami kirahisi, ndo Yanga hiyo.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, sio maneno yangu. Mshikaji anaitwa Daudi Yanga, maneno ya watani kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 4 mwezi huu wa mwezi wa kwanza 2020, yani 2020 pale uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa Kitanuka. Kwa hiyo ni shamra shamra na chagizo mbalimbali. Mtani anasema kwamba upepo pale Msimbazi umekata, lakini Yanga wenyewe wana hela. Yanga mna hela, lakini kuna wachezaji wanaonekana wanadai hela, mishahara haiko sawa, wengine mpaka wanaposti, hatuwezi tu kuwataja, lakini wanaposti. Wewe unajua huko kwenye mitandao, unazungumziaje bwana Daudi?
Ni sawa. Kudai hata serikali huwa inadaiwa na hata timu ya taifa ni sawa, tuna hela, lakini hela inaenda kwa malengo, kwa budget.
Nyewe si unasema una hela? Wewe si una hela? Au vipaumbele sio mishahara?
Unajua kabisa kwamba kipindi hiki hela hii ifanyie kitu fulani na kipindi hiki hela hii ifanyie kitu fulani. Kwa hiyo uwezo ukachukua hela ya budget ya chakula ukaenda kulipa ada ya mtoto shule. Kwa hiyo lazima utachukua budget ya chakula utatenga kwenye chakula, budget ya ada ya shule utalipa ada ya shule, budget ya matumizi unaweka kwenye matumizi. Ndio maana nikamwambia ndugu zetu hao Simba upepo umeshakata, na mimi niwaalike tu siku ya tarehe 4, naamini wao ndio wenyeji wa mchezo, waje kwa wingi kwa ajili ya kuja kusupport timu yao, kushuhudia jinsi inavyopigwa. Kwa sababu mimi naamini Simba itapigwa, ila tunaomba tu wajitokeze kwa wingi, waanze kuja pale uwanjani upande wao ule ule wa kikeni kule, sisi tunakaa upande wa kiumeni, upande wa kusini kule, kuja kushangilia timu zetu. Wao washangilie timu yao, sisi tunashangilia timu yetu. Kwa hiyo mimi naamini moja kwa moja Simba tunamfunga tarehe 4. Hiyo haina mjadala. BMTV mtakuwa mashahidi, watazamaji mnaotazama BMTV Tanzania mtakuwa mashahidi kupitia mafollowers wote ambao mafans kwa akina Geoffrey Mwamnyanya, akina nani,
Mwamnyanye.
wanajua kabisa kwamba Yanga ndo baba lao. Umeelewa?
Sawa Daudi, tunapokwenda kumalizia interview yetu, kwa sababu tumekwenda na wakati sana. Leo mnacheza pale Mbeya, tunamalizia hapo. Unafikiri ni nini? Ile Mbeya City imekuwa na matatizo kadha wa kadha, wamepoteza sana, lakini na kocha mpya leo mnakutana nao. Unazungumzaje huo moto? Na nyie mna watu wapya kwenye kikosi ambapo sijui kama wamekwisha kufahamiana na kocha bado anaendelea kutafuta ile first 11 ya kwake kabisa, na bado anasajili watu wapya.
Mbeya City kwanza mimi nawaheshimu, ni timu ambayo inapochezea uwanja wa nyumbani huwa haifanyi makosa, inacheza vizuri, na naamini mchezo wa leo utakuwa ni mgumu kwa sababu kwanza Yanga yuko ugenini, lakini yote kwa yote mimi naitakia kila la heri Yanga iweze kuibuka ushindi. Kuna mashabiki pamoja na viongozi ambao wako kule wanaendelea, sisi tunaendelea na dua na maombi ambao tuko huku Dar es Salaam ambao tujaendelea kwenye mchezo. Mimi naamini leo tutaweza kupata ushindi kupitia maombi yenu nyinyi watazamaji wa BMTV pamoja na watu wengine ambao wapo katika ndani ya ule uwanja. Naamini tutashinda mechi ya leo ijapo itakuwa ngumu.
Ila Mungu ni wa wote mwanangu, wale wanaomba Mbeya City na Yanga mnaomba.
Unajua muomba Mungu huwa hachoki, ila na huwa anayefanikiwa yule asiyekuwa na dhambi. Unajua Yanga hatuna dhambi, tofauti na timu zingine ambazo zinakuwa na dhuluma dhuluma. Sisi Yanga hatuna dhambi na naamini maombi yetu yatapokelewa.
Nyie mnaonekana anyway, tusiende sana kwenye dhambi na nini, kwa sababu Mungu ndo anayehukumu. Lakini tunapomalizia hapo, ukiambiwa Daudi Yanga ni swali fulani hivi, ukiambiwa kwamba kuna mechi kama nne, hizo mechi nne, tatu yani tatu ni za timu nyingine, Yanga inacheza na moja ni ya kwenu na Simba, yani Yanga na Simba.
Ndio.
Kwa maana yake mechi nne.
Ndio.
Mtu akikwambia kwamba hizi mechi nne, mechi tatu zinakuwa kwenye kundi moja, ipi bora, ushinde mechi hizi tatu sawa, au ushinde moja ya Simba na Yanga?
Au shinde moja. Unajua bwana, mimi katika maisha yangu hakuna siku ambayo huwa nafurahi kama Simba ikifungwa.
Imefungwa na nani?
Yaani Simba ikifungwa hata na timu ya mtaani huwa nafurahi sana rohoni.
Imefungwa na Yanga au imefungwa na yeyote?
Kwa hiyo hata ukiniambia sasa hivi Yanga ifungwe na Prison afu ifungwe na Mbeya City afu Yanga imfunge Simba, niko tayari. Yaani mimi Simba ikifungwa nafurahi vibaya mno. Lakini sio kwamba Yanga ikifungwa huwa nakosa amani kabisa. Kwa hiyo
Una misi vipi Zahera? Sasa tumalizie Zahera.
mimi Zahera simisi kwa sababu katuwekea rekodi mbaya ya kufungwa sisi na Ruvu Shooting. Amekuwa Masaubuli ananitesa sana kwenye kurasa wangu wa Instagram kule. Ananisumbua mno. Naona. Kwa hiyo mimi siwezi kummisi.
Mimi nitakumbuka tu majonzi yake na mifumo yake mibovu ambayo alikuwa anatuletea kwenye shida. Nimepungua mimi, nilikuwa na tumbo mimi. Kitambi kimeisha kwa sababu yake. Tulikuwa Yanga ikishinda goli moja tunakaa kwa pressure pale hadi watu wanatuona si katuni, tunakaa tunatia huruma pale.
Na unatiaga huruma mzee pale.
Unaona? Sasa ile ilikuwa inatokana nini? Yanga
Na Azam walivyo wazushi wanakuzumu kishenzi.
Sasa unajua wale ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni wanamichezo. Kwanza nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo ya kurusha mpira live, ambao watu sasa hivi mpira wanaangalia hata ambao wako nje ya Tanzania.
Kabisa. Tunawapongeza kabisa.
Tunawapongeza kwa hilo. Kwa hiyo mimi nazungumzia tu kwamba tumekosa amani kipindi kile ambacho yeye alikuwa ana Zahera alikuwa mfumo wake ulikuwa kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Kwa kweli alikuwa anatuumiza.
Okay, tunapomaliza kiutani utani sasa. Simba wameachana na Patrick Aussems, wana kocha mwingine mpya.
Ndio.
Simba unaiona vipi wakati wa kocha wa zamani na huyu kocha mpya ambaye amecheza mechi moja lakini ameshinda magoli 6?
Simba kama gari la mkaa tu, unajua tripu moja shamba, tripu moja gereji. Naona. Kwa hiyo mimi nachukulia ni timu ya kawaida, na yule kocha aliyomchukua, kocha yule kwanza aliomba kazi Yanga, yule Kishingo yule. Naona aliomba kazi Yanga, Yanga akaangalia CV zake akaona afanani na kufundisha Yanga. Ndio maana Yanga tumeamua kuachana naye, tunaleta kocha pale, jembe linakuja pale, nadhani viongozi watalitambulisha wenyewe.
Okay, neno lako kwa mashabiki na watu walioko Mbeya, watu wanaosubiri dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga siku ya tarehe 4. Wakati ni wako sasa.
Mimi nasema tu tuombe Mungu tarehe 4 ifike, tuendeni tukashuhudia pale uwanja wa Taifa tunavyo Yanga anavyomfunga Simba. Kwa sababu mimi naamini kwamba kupitia dua na maombi yenu watazamaji wa BMTV, mkiombea vizuri Yanga tutapata ushindi, kwa sababu mpaka sasa hivi kupitia maombi yangu mimi na Mwenyezi Mungu alivyonionyesha muono kwamba Yanga anaongoza goli moja. Kwa hiyo mimi naomba tu watazamaji wa BMTV muendelee kuunga mkono maombi yangu na maombi ya watu wengine ili tuweze kufanikiwa kupata huo ushindi, uendelee kubaki kama ulivyo, ili mji uwe kimya, na kwa ajili ya kulinda heshima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Yanga mwenzetu huyo Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mtetezi wa wanyonge huyo. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba hii mechi Yanga ikishinda ni imeleta heshima kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila tu naomba kitu kimoja, bodi ya ligi pamoja na TFF watuwekee waamuzi wazuri, sio wale wa kupindisha sheria kama kina Kambuzi na marefu wengine.
Mbona unaanza kulia mtazamaji? Mimi nimwambia azungumze tu. Unasema kwani refa anachezesha timu moja tu? Sasa atacheza Simba na Yanga?
Unajua tatizo ni mambo ya mzigo.
Nyie si mna hela shekhe, nyie si mna hela.
Asilimia kubwa kuna sisi hatuwezi kufanya nani mambo ya kupindisha pindisha, hatuwezi kuyafanya, lakini kwamba nasema tu mechi nyingi za Yanga tumeangalia za kipindi cha nyuma na mechi za Simba tumeangalia, uamuzi wawe tu fair kwenye kuchezesha hii michezo. Tena ingewezekana kabisa mimi ningeomba hiyo mechi refa atoke nje, asitoke Tanzania, kwa sababu mimi naamini refa akitoka nje ambaye haijui Yanga wala haijui Simba, mimi naamini itakuwa ni vizuri zaidi akichezesha mwamuzi wa nje.
Lakini kuna mashabiki pia kama Kenya wapo Simba kule, wapo Yanga vile vile. Nchi gani unaongependekeza refa tu?
Mimi nazungumzia, mimi ningeomba hii mechi aje hata Kolina.
Kolina amestaafu acheze.
Mzee yule tunamuomba tu mzee wetu yule. Kwa bwana mzee Kolina bwana, hata Webo yule refa Manchester yule tunamuomba bwana, tunaomba tuchezeshe mechi hii hapa. Kama hela hamna TFF wana au bodi ya ligi kwa kumsafirisha yule mwamuzi, sisi tupo tayari kuchanga, mashabiki wa Simba na Yanga. Tunachanga pesa, tunamuomba yule, tunamlipia nauli, anakuja hapa, anakuja na ndugu yetu huyu Bongozozo, anaweza akaja naye hapa. Akaja naye mpaka hapa, kaingia hapa, akaja kuchezesha mpira vizuri na watu wakafurahi.
Kuna watu wanasema kwamba mechi ya Simba na Yanga haikosi kadi nyekundu. Unafikiri wewe sasa, wewe si kamati ya ufundi vile vile, unafikiri ni beki gani atapewa kadi nyekundu mechi ya Yanga na Simba?
Ndio. Mechi ya safari haina kadi nyekundu.
Sikiliza. Waambie watazamaji, ni kweli unasema mechi haina kadi nyekundu ya beki? Kuna beki anakula kadi nyekundu.
Mechi hii hapa ya Simba na Yanga tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020, mechi hii haina kadi nyekundu. Mechi mpira utakuwa wa kawaida, isipokuwa tu shughuli itakuwa kwa washambuliaji pale mbele, kwa sababu washambuliaji wa Yanga huku wengi ni vijana, tofauti na wenzetu kule wako wazee. Kwa hiyo kwamba inakuwa shughuli sana kwenye hisi ya mipira kumalizia kutangulizia ile. Mimi naamini kabisa moja kwa moja hii mechi haina kadi nyekundu. Mimi naamini hivyo.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, mshikaji anaitwa Daudi Yanga, moja ya mafans wakubwa sana wa soka hapa Tanzania, si kwa Yanga tu, lakini pia hata kwa timu ya taifa. Ameonekana katika viwanja mbalimbali. Muda huo huwa wanauacha Usimba na Uyanga, unashangaa wanakutana na kina Mtakatifu, kina nani, wote wanavaa jezi ya timu ya taifa. Siri ni nini? Tunadokoa tu hapo.
Unajua sisi ni wazalendo, nikiwa mimi mwenyewe Daudi Yanga, mimi ni mzalendo. Hata huyu Ibrahim Fongo ni dereva mwenzangu.
Naye pia ni mzalendo.
Kongo.
Ukija kule Frank Yanga, Mshamo, Jimmy Kindoki, ukija kina Saidi Simba wale, David Madevu ule wa Chalinze, wote sisi ni wazalendo. Uzalendo nazungumzia sisi kwanza tunaipenda nchi yetu, iwe kwa lolote wanaolifanya. Kwa hiyo kama mimi kama Daudi Yanga huwa naumia sana inapokuwa Yanga haijatoa wachezaji kwenye timu ya taifa, wachezaji wengi. Ndio maana nakuaga sana, napenda sana mashabiki ambao kuwaunga mkono wachezaji wazawa, kwa sababu naamini kwamba wanakuja baadaye kutuletea timu ya taifa nzuri, ambapo sasa hivi ndio maana nafurahia sana Ditram Nchimbi na wachezaji wengine kuwepo katika kikosi cha timu ya taifa na wapo kutokea upande wa Yanga.
Wanatengeneza timu ya taifa nzuri.
Ila tu kwenye timu ya taifa hata Nyoni mimi huwa ni shabiki wake sana. Na sio kwamba namshangilia Erasto Nyoni kwa sababu ni mgoni mwenzangu, hapana.
Najua kina Nchimbi Nchimbi.
Lakini ni mchezaji mzuri, namshangilia, namsupport hata Hassan Dilunga.
HD.
Namsupport Aishi Manula huyu huwa nimemsupport sana kwenye timu ya taifa. Kaseja ni wachezaji wa kutoka upande wa pili, lakini kwenye timu ya taifa kwa kweli letu linakuwa moja kwa sababu tunaipenda nchi yetu. Ijapo kuna baadhi ya watu wanapenda kukatisha tamaa, ila tu niwapongeze waandishi wa habari, mkiwemo nyinyi waandishi wa habari wa BMTV Tanzania, mlienda kule Burundi, mlienda kule mkafanya vizuri kusupport timu.
Kusapoti kila kitu ndio
Kwa hiyo nawapongeza kwanza waandishi wa habari wote wa Tanzania ambao kwa kuisupport timu ya taifa, na niombe tu serikali kupitia Wizara ya Michezo isiwape sana vikwazo waandishi wa habari wanapoingia kwenye kazi za kwenye kufanya kazi za kufanya habari kwenye viwanja mbalimbali vya michezo.
wa Tanzania. Ndio.
Kwa hiyo huwa ile masharti kuwakwamisha vitambulisho mara hivi wanasukuma, huwa kwa kweli hawatendewi haki.
Masharti mengi nini?
Sio kwamba nazungumza kwa niaba yao labda wamenituma, hapana. Mimi nazungumza kwa sababu nimekuwa nimeshuhudia mara nyingi jinsi wanavyonyanyasika.
Vikwazo,
Bora sisi kwa sababu sisi tunaenda kwa kuwa wengi wanakuwa tunatumia sana tiketi tofauti na nyinyi waandishi wa habari mnatumia vitambulisho, ile huwa inakuwa inawasumbua.
accreditation ndio,
Mimi niwaombe tu Wizara ya Michezo hili swala wakae chini, wawape kipaumbele kwanza waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari ndio wanaotangaza soka la Tanzania na ndio waandishi wa habari hao wametangaza soka la Uingereza, inaonekana ligi bora Uingereza na kokote duniani.
na kokote na kokote na mambo yote ya kijamii.
Yote huwa bila mwandishi wa habari hawezi kujipanga.
Bana Daudi, si tukushukuru sana, wakati pia unatutupa mkono.
Asante sana.
Mtazamaji, tumekuwa na Daudi Yanga. Tunajua tunapotembea mambo yanakuwa ni matamu sana, muda mwingine wakati ukuta unaweza ukashangaa ukipambana nao sana utaumia mwenyewe. Hii hapa ni BMTV Tanzania, tumekuwa na Daudi Yanga, mshikaji ambaye yuko vizuri, naweza kuona majibu yake yako poa sana na anaweza kuaddress vizuri, anajielewa. Lakini next time nafikiri ametuambia sasa hivi kwamba Simba anakufa goli moja la Ditram Nchimbi, akifunga mwingine sifahamu. Amesema pasi inatoka kwa Haruna Niyonzima na Uchebe yatakuwa kwenye benchi. So maneno yangu ni Daudi Yanga kutokea hapa tulipo maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Peter Luse. Usisahau kusubscribe channel yetu BMTV Tanzania. Tufuatilie pia Instagram, Facebook na Twitter. Tunafahamika kama BMTV Tanzania. Utatupata pia na kwenye website ni www.bmtvtanzania.com. Interview hii pia utaiona kwa uchache kwenye page ya Daudi Yanga mwenyewe. Nafikiri watajie bwana, page yako inaitwaje?
Mimi page yangu kwa Instagram natumia jina la Daudi Yanga, unaandika Daudi unaacha nafasi unaandika Yanga, na Facebook hilo hilo ndo jina langu halisi ambalo linatumika kote, mpaka kwenye vitambulisho vyangu baadhi vimekuwa vikisomeka kwa jina la Daudi Yanga.
Bana, fresh sana. Hii hapa ilikuwa BMTV, tuna sign out. Daudi, pamoja pamoja sana mzee.
Asante sana.